Wakati wewe unawaza kesho ukatazame mpira, basi kuna watu wanahitaji huo muda wako kwa ajili ya kurejea kwa Mola wao, kwani hatua waliofikia wanaona kama kiama kimefika haraka na mapema katika maisha yao.
Problem that will force Egypt and Turkey and Europe to absorb the Arabs as refugees.
Nikuombe wewe unaitufuatilia, tenga hata dakika chache tu kusikiliza simulizi yenye huzuni na mafunzo ndani yake. Pia sikiliza kwa makini ili upate kumakinika na makala mbalimbali kutoka hapa Ndaka Online Media. Makala hii inasomwa nami Cliff Davis. Makala ambayo inawahusu watu wa Gaza, ni watu ambao wanatamani wapate hata muda mchache tu waielezee dunia jinsi wanavyoteseka. Cha kusikitisha ni kuwaona watoto na maelfu ya watu yakiangamia kutokana na machafuko yanayoendelea kwa sasa. Vifo vimekuwa ni kama wimbo wa taifa kwao, huku wengine ndoto yao ni kumiliki mijengo mikali. Kule Gaza ni kupotea kwa makazi ambayo yenye ubora pamoja na kupotea kwa idadi kubwa ya watu ambao wanaishi mahali hapo. Sio mtoto wala mtu mzima, kila kukicha ni kukimbizana na milio ya risasi pamoja na mabomu, kwani masikio yao yamejaa maji huku macho yao yamejawa na huzuni pamoja na kububujika na machozi wakati wote. Milipuko ya mabomu kwao ni kama ala ya Michael Jackson, kwani hulia kila baada ya sekunde moja tu. Ninaposhuhudia machafuko haya moja kwa moja nakumbuka miji ya Hiroshima na Nagasaki huko Japani, ambapo bomu la nyuklia lilipopigwa lilisababisha kupinduliwa kwa ardhi chini juu juu chini na kusababisha janga la ulemavu kwa watu wengi sana ambao walikuwa wanaishi katika eneo hilo. Zahama hilo halikuwa la muda mfupi, bali hadi sasa miji ambayo ina walemavu wengi sana na ni kama sehemu iliyopigwa laana hivi, kwani kila kiumbe hai kitakachozaliwa mahali hapo lazima kiwe na kasoro mwilini mwake. Huku Palestina wanaomba amani, kule Israeli wanaendelea kupoteza nguvu kazi. Wakazi wengi wanaonekana ni wa kuhitaji msaada, lakini wamekuwa wakiukosa, kwani machafuko yanayoendelea katika hayo maeneo ni ya kutisha, hayafai hata kusimulia. Kula yao imekuwa ya tabu, kwani kila muda wamekuwa ni watu wa kukimbizana na milio ya risasi pamoja na mabomu kwenye masikio yao. Amani haipo na kila kukicha watu wanashika vichwa na kumuomba Mungu awatoe katika hilo zahama. Maombi yetu yanahitajika sana, kwani kila siku vifo vya ajabu vinatokea kwenye machafuko haya, huku watoto na wazee ni sehemu ya waathirika, huku wakitamani wapate amani leo kesho, lakini hiyo ni kama ndoto kwao, kwani waasi wakionekana ni kama wanazidisha kuangamiza hizo shida zao, huku nchi mbalimbali zenye uwezo wa kusaidia janga hilo wakionekana wako kimya kama China, Korea na Marekani, basi kwao ni kama tsunami vile. Je, unadhani nini kifanyike au unadhani Palestina wafanye kitu gani ili wajikomboe kwenye janga hili? Tuache comment hapo kwenye sehemu ya kuandika ujumbe mfupi. Kwa leo naomba tuishie hapa. Ulikuwa nami msimuliaji wako Cliff Davis, na mwandaaji wa simulizi hii ni Shaban Bushiri.